Kulifanya jambo basi ni alama ya kwamba lile jambo Mwenyezi Mungu alikubali.
غيرنا كثير من أمة الإسلام يتمنون أن يكونوا في هذا المكان.
Ni wengi sana kinyume nasi katika umma wa Kiislamu walipenda kuwa na neema hii ya kuwa maeneo kama vile haya, lakini hawakuweza kupata fursa hiyo.
كثير من أفراد الأمة تمنى أن يكون مع الحجاج ولم يستطع حتى وافته المنية.
Wengi wengi katika mahujaji walipenda na kutamani na wenyewe wao miongoni mwa mahujaji, lakini haikuwezekana mpaka walipomwitika Rabbul Izzati wal Jalal.
حقق الله أمنياتنا واختارنا لنكون من وفد الحجاج إليه في هذا العام.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malengo ya sisi kuwa hija Mwenyezi Mungu ameyahakikisha na akatujalia kuwa miongoni mwa mahujaji.
فافرحوا بهذا الاختيار واشكروه.
Jitahidini Waislamu mahujaji katika uchaguzi huu mliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, furahini na mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
افرحوا بهذا الاختيار أيها الحجاج الكرام، افرحوا بهذه الفرصة الكبيرة لمغفرة الذنوب وتحقيق الآمال.
Furahini mahujaji kutokana na fursa hii mliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fursa yenyewe kusamehewa madhambi, na ni hakika mtasamehewa madhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
الحاج يترك كل شيء وراءه.
Haji ameacha kila kitu nyuma yake.
تركنا بيوتنا وأموالنا وأهلنا وراءنا
Tumeacha nyumba zetu, tumeacha mali zetu, vyote tumeviacha nyuma yetu,
وجئنا يا ربنا إليك، لبيك اللهم لبيك.
na tumekuja Mwenyezi Mungu kwako tukisema tumekuitika, tumekuitika, tumekuitika.
جئنا مثقلين بالذنوب، مثقلين بالذنوب، نرجو أن تحطها عنا.
Mwenyezi Mungu tumekuja tumebeba madhambi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe na utuondolee madhambi hayo.
جئنا نحمل كثيرا من الهموم والغموم والأمراض والآمال، نرجو أن تحققها وتشفي مرضانا وتعافي مبتلانا.
Mwenyezi Mungu tumekuja tunabeba mengi miongoni mwa mazito na matatizo na madhambi. Mwenyezi Mungu tunakuomba pamoja na maradhi, tunakuomba vyote Mwenyezi Mungu tuondolee kutokana na utukufu wa siku hii ya leo.
علمنا يا ربنا أنك على كل شيء قدير، فجئنا إليك لبيك اللهم لبيك.
Mwenyezi Mungu tulielewa na tukajua ya kwamba wewe Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo, na tumekuja tukisema tumekuitika, tumekuitika Mola wetu.
هذا هو معنى الحج أيها الحجاج الكرام.
Na hii ndiyo maana ya hija, enyi mahujaji watukufu.
لبيك اللهم لبيك تعني إجابة سريعة ومؤكدة، سريعة ومؤكدة حثيثة.
Kule tu mwana we haji kusema labbaik Allahumma labbaik ni inamaanisha kwamba umeitika, kwa sababu mtu anapokuita kuitika kuna tofautiana. Kuna wakati mtu anapokuita labda kunaweza kukapita hata dakika moja au sekunde ndio ukamuitika, lakini maana ya labbaik Allahumma inamaanisha kwamba mtu tu amekuita pale pale kwa unasema ndiyo ninakuja, ndiyo maana ya labbaika. Maana yake umeitika wito wa haraka iwezekanavyo.
لبيك هو معنى الحج. الحج هو الاستجابة والذهاب والتخلي عن كل شيء والتوجه لرب العالمين.
Labbaika Waislamu ndio hija yenyewe na ndio maana ya haji. Maanake kuachana na yote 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 ambayo uliokuwa unayapenda na kujiweka karibu na yale ambayo anayataraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
أين دياركم وأين لباسكم؟
Anauliza, anasema nyumba zenu ziko wapi? Mali zenu ziko wapi?
انشغلوا بهذا الشعور. يجب أن تتفكروا في أنكم تفرون إلى الله،
Yani kadiri utakavyokuwa umekaa kufikiria kwamba uliacha nyumba yako nzuri, kitanda chako kizuri, nguo ulizokuwa unazipenda umeziacha, ukikaa unafikiria hii itakufanya wewe ujikurubishe zaidi mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
نفر إلى الله من ضيق الدنيا
Tujitahidi tumkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na matatizo ya dunia
ومن شؤونها المتعبة.
na mambo yake ambayo yanayoleta shida na tabu.
نفر إلى الله من الخوف من المستقبل
Tumkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na uoga wa siku zijazo
ومن مخاطره المتوقعة.
na yale mabaya na mazito ambayo tunayategemea kwamba yanayoweza kutokea.
وكل هذا مجموع في عرفة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول الحج عرفة.
Na kutokana na haya Ndio kwa maana akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Yani hiki kisimamo tunachosimama siku ya leo ndiyo Arafa, ndiyo hija.
فيومنا اليوم هو يوم التجاء ودعاء وذكر لله رب العالمين،
Siku ya leo ni siku ya mtu kujiegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumtaja na kumtukuza na kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala.
وهو أعظم يوم طلعت عليه الشمس،
Na ni moja katika siku ambazo tukufu kuliko siku zote, siku ambayo leo limechomoza jua na kila siku jua linachomoza, lakini siku ya leo ni bora kuliko siku zote.
وأعظم يوم يرحم الله فيه عباده.
Na ni moja ni katika siku kubwa na tukufu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahurumia waja wake.
يقبل الله كل حاج مخلص له في مجيئه،
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari atakubali kila haji ambaye aliyekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
يعزم على أن يكون متبعا لمحمد صلى الله عليه وسلم،
Amekuja anaazimia kwamba yeye atakuwa ni mfuasi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
يحقق لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Akija anahakikisha neno la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na Muhammad ni mtume wake.
كل حاج يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله من قلبه، مخلص لله، مخلص الاتباع لرسول الله، سوف يقبل منه في هذا اليوم بمشيئة الله.
Kila haji yoyote ambaye anauhakika kwamba anakubalia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad ni mtume wetu, basi aelewe kwamba akawa ameyaamini hayo ndani ya moyo wake, akitaraji kwamba akifanya hivyo ana malipo Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakubali kila atakachokiomba siku hii ya leo.
عودوا إلى هذه القلوب وفتشوها،
Jitahidini mrejee katika nyoyo zenu hizi, mzitizame, mzitafute, yani mzifanyie fasi, yani mzifanyie control.
أخرجوا منها كل غفلة،
Jitahidini katika nafsi zenu, msiondoe katika kila kitu ambacho kinachoweza kuzizubaza,
وعمقوا الإخلاص والإيمان فيها،
na jitahidi muweze mlimbikize ndani yake ikhlasi, kufanya mambo kwa ajili ya Allah.
وتفكروا في أن اليوم ساعات معدودة سوف تنقضي،
Na mwe mkifikiria kwamba siku ya leo ni saa ndogo ambazo baada yake zitakwisha.
واشغلوه بدعاء الله.
Jitahidini hizi saa ndogo mjishughulishe kwa dua kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
قال أحدهم: إنني أدعو 10 دقائق ربع ساعة ثم ينتهي الدعاء.
Mmoja miongoni mwetu anaweza kusema mimi sina tatizo, nitamwomba Mwenyezi Mungu dakika 10, 15 nitakuwa nimemaliza.
نقول له: أنت لم تخطط للدعاء،
Tunasema tukimwambia kwamba wewe bila shaka haujafanikisha katika dua zako.
لم تتفكر فيما يجب عليك أن تتفكر فيه
Inaonekana kwamba hujafikiria zaidi na mara tena kile ambacho unacholazimika kufikiria.
من خيري الدنيا والآخرة،
Miongoni mwa kheri za dunia na akhera
إنها كثيرة،
ni nyingi sana.
لا تحرم نفسك الدعاء.
Usijitahidi kuiharamishia nafsi yako katika dua siku hii ya leo. Omba sana Muislamu.
على سبيل المثال، يتذكر العبد
Mfano, akumbuke mwanadamu pindi anapotaka kuomba,
يتذكر جنات النعيم ودرجاتها،
akumbuke huku akifikiria pepo ya Mwenyezi Mungu tukufu na daraja zake,
فيسأل الله الدرجات العلى،
kisha muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kuipata pepo ya juu.
ويتذكر لذة النظر إلى وجه الله العظيم فيسأل الله.
Na akumbuke raha na furaha na pendezo ya siku ambayo waja watautazama uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
يتذكر من يحب أن يكون معه في الجنة فيدعو له،
Na akumbuke ni nani ambaye anayependelea kuwa naye peponi, kisha amwombee.
ثم يعود إلى ما قبل دخول الجنة ويتذكر الصراط فيسأل الله أن يجوزه كالبرق الخاطف أو بسرعة شديدة،
Kisha arudi akumbuke yale yanayopatikana kabla ya kuingia peponi. Miongoni mwayo ni ile njia inayosemekana kwamba ni sirat, njia ambayo wembamba wake ni sawasawa na nyembe au sawasawa na uzi wa tandetande. Amuombe Mungu ampitishe katika hiyo njia kama vile umeme.
ويتذكر أحبابه ويدعو لهم.
Na katika siku ya leo wakumbuke ndugu zako, wapenzi zako, uwaombee.
يعود إلى ما قبله ويتذكر الحساب فيسأل الله تيسيره،
Na arejee akumbuke kwamba kuna kuhesabiwa hiyo siku ya Kiyama na ni siku nzito. Basi amwombe Mwenyezi Mungu amwekee wepesi katika hisabu,
ويسأل الله أن يدخل الجنة بلا عذاب ولا حساب.
na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuingia katika pepo yake bila adhabu wala hisabu.
ويتذكر أحبابه،
Na wakumbuke wa ndugu zake, wapenzi wake,
يتذكر عطش الناس يوم القيامة فيسأل شربة من يد محمد صلى الله عليه وسلم.
na akumbuke kwamba hiyo siku watu watakuwa na kiwi ambacho hakijapatikana. Hivyo amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kuwa miongoni mwa wale ambao watakaonyweshwa siku hiyo ya kiwi.
يتذكر أهوال القيامة فيسأل الله الأمن فيها.
Na akumbuke matatizo na misukosuko ya Kiyama, amwombe Mwenyezi Mungu amkinge nayo.
يتذكر الفضائح فيسأل الله أن يستره.
Na akumbuke kudhalilika, amwombe Mwenyezi Mungu amstiri na hayo.
يتذكر حاجة الناس للشفاعة فيسأل الله شفاعة محمد صلى الله عليه وسلم.
Na akumbuke haja za watu hiyo siku kuombewa na ule uombezi atakaombea Mtume Muhammad sallam au miongoni mwa wale ambao watakaoombewa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
يتذكر شفاعة الناس بعضهم لبعض فيسأل الله أن يشفع في الآخرين.
Na akumbuke watu kusameheana baina yao, basi awaombee kwamba waweze kuwa wasamehevu baina yao.
يتذكر دنو الشمس فيسأل الله أن يظله في ظل عرشه.
Na akumbuke hiyo siku ambayo jua litakapokuwa ni likali, ama tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge na jua.
يتذكر العرق وإغراقه للناس ويتذكر ذلك فيدعو الله أن ينجيه.
Na akumbuke siku hiyo ambayo jasho zitawatoka watu hadi wataogelea kutokana na jasho zao. Mwenyezi Mungu atukinge na kuogelea kwa jasho hiyo siku ya Kiyama juu ya jua hilo.
ويسأل الله في أحوال الآخرة أعلاها وأجملها وأفضلها.
Na amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo ya akhera yale yaliyokuwa makubwa na madogo yote amuombe Mwenyezi Mungu.
يعود إلى ما قبلها فيتذكر القبر ونعيمه وعذابه فيسأل الله من فضله.
Na katika kuomba mtu jitahidi kurejea kwamba baada ya akhera umeshamwomba Mwenyezi Mungu akhera, sasa kumbuka kuna kuzikwa kule kaburini, kuna adhabu, kuna neema. Basi muombe Allah akujalie akukinge na adhabu za kaburi na akujalie kukupa neema za kaburi.
يعود إلى ما قبله ويتذكر الخاتمة ويسأل الله حسنها.
Na arudi tena akumbuke kwamba kabla ya hayo, baada ya mtu kuonekana kwamba amehiji, asidhani kwamba ndo tayari Mwenyezi Mungu amemaliza kwa Mwenyezi Mungu. Basi msisahau katika dua zenu kumwambia Mwenyezi Mungu tunakuomba mwisho mwema.
يتذكر أحوال الدنيا ويختار منها أطايبها ويدعو بها.
Na ajitahidi kutizama hali za dunia, atizame kwamba aombe yale ambayo ni mazuri kwake.
يسأل الله في الولد والمال والرزق والمسكن والعمل وما شاء.
Umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mali, akupe riziki, watoto na waongoze.
ويسأل في كل التفاصيل يتخيلها ويدعو بها.
Na jitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu katika kila